Mimi ndimi kweli na njia. Kwa hivyo hiyo roho yake ilipata chance ya kwenda moja kwa moja mpaka kwa Mwenyezi Mungu, maana haikuwa na dosari. Are you getting me? Sasa hiyo kweli inazaa roho yangu kama vile mama yangu alivyonizaa kwa mwili. Nikienda huko siwezi enda tu natokea mbinguni. Mtu anakuuliza wewe umetokea wapi? Lazima utokee kwa kweli ndio uende pazuri. Kuna mtu amenielewa vizuri? Yaani watu wanatokea, tuseme watu wanatokea. Huyu ametokea mlango huu, tunajua mlango huu ni wa ulevi. Huyu ametokea, tunajua mlango huu ni wa uchawi. Huyu ametokea, tunajua mlango huu ni wa wizi. Huyu ametokea, tunajua mlango huu ni wa ukora. Huyu anatokea, anajua mlango huu haonanga dini, lakini kuna mlango mmoja huyu ametokea ni wa ukweli. Mnanielewa vizuri? Kwa hivyo watu wakati wanatokea mbinguni, ndio maana anasema mtu hawezi kuja kwa baba yangu ila kupitia nini? Mimi. Kuna milango mingi zitatokea, lakini zitakuwa zina uongo. Kwa hivyo wakati watu wanafundisha, kuna vile watu ndugu zangu wengine wanatafsiringi Bible, wanafikiria kwamba tunaposema Kristo tunazungumza habari ya mwili na nyama. Hapana, tunazungumza habari ya roho. Ndio maana Yesu alivyokuja walimuuliza, akasema ufalme wangu si huu. Wakasema we ni mfalme mgani ambao unakuja hauna mafarasi una? Akasema msifikirie mimi ufalme wangu ni huu, ufalme wangu ni ule unaokuja, sio huu mlionao. Herode, hata usibabaike, ufalme wangu si huu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri baba? So unapofundisha neno linachanganya watu wengi waumini. Sasa ndugu zetu Waislamu wanataking advantage, wanakupiga, wanakuambia Mungu wenyu alikuwa analala, Mungu wenyu alitairi. Mungu hapana, tunasema kwa jinsi ya mwili. Kwa mfano, mimi nikifa leo mnasema mwili wa marehemu. Ina maana marehemu nimewachana na mwili. Aliyotairi ni mimi ama ni ngozi yangu? Eh? Wanaume, dani. Maiti ya kifo ukienda kumwangalia anakuwa ametairi ama anakuwa hajatairi? Ni yeye anakuwa ametairi ama ni mwili wake? Umenipata vizuri? Yeye ni spirit imetoka. So uacha kufikiria jinsi ya mwili. Wangapi mshawahi ota ndoto, unaota kwamba mkono wako umekatika ama hauna mkono ama kitu? Kuna wakati nilikuwa naota mkono kwamba mkono inaenda alafu naiita tena inarudi najivalisha. Wangapi washaota hivi? Ama ushaota labda kuna kitu imetoka lakini baadaye unaivaa tena. Hamjafikia hapo, ombeni mtaanza kuona maajabu. Baba, mimi nilikuwa naota zamani, naambia Mungu nimefika mahali kuna moto, kila mahali kuna haka moto na nataka kupita. Hizo ni ndoto. Naambia Mungu nataka kupita ndani ya moto. Unaweza kugeuka nini? Anasema geuka pia wewe ukoe moto ili usichomeke. Nageuka moto na napita ndani. Wakati mwingine inakuwa kama naona mto wa maji. Nasema naweza geuka kwa kiumbe chenye kinapita kwa maji na niende. Na nikienda nasema narudi nomo. Wakati mwingine mkono nautoa tena nauvalisha. Hiyo ni ndoto nimeota sana. Haleluya. Sijui ndawaambiaje. Wakati mwingine nasema mwili wangu ugeuze moto nikifanya hivyo cha waungue, ina happen. So ilinisaidia kufahamu mimi ni nani. Kuna mtu hujanielewa. Nani? Wewe Bible inasema madam mkiwa ndani ya miili zenu nyinyi ni wadhaifu. Haleluya dada Maureen. Lakini mkitoka ndani ya mwili yenu nyinyi ni viumbe zengine ajabu. Wangapi mnaotanga mnafukuzwa na watu alafu mnapaa juu? Umeelewa? Ndio najaribu kuambia hiyo ndoto si ati ni urongo. Wewe unajua ukirudi kwa mwili wewe unazuiliwa na mwili. Unafungwa ndani ya mwili. Lakini wewe sasa ukitoka unapaa moja kwa moja. Sasa ukitoka hapo unaweza enda hata paka Nairobi. Tena uendi kama kwa gari. Ukifikiria unaenda Nairobi mara moja shop uko wapi? Nairobi. Mnanielewa vizuri? Hii ni elimu yenye watu wa kiroho wako nayo na pia wachawi wanayo, waganga. Wanakuachia mwili, wanasema wanasafiri. Wacha nikuambie kitu kimoja. Yesu akasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Kwa hivyo ukweli inatokea wapi? Wewe na mimi hatuwezi kusema ukweli. Tunapata wapi favor? Tunasema Yesu, sisi ni wenye dhambi, tusamee, tunataka kupita kwako. Na anatusamee. Ndio maana hakuna mtu anaweza kuwa mkweli na hakuna mtu anaweza kuwa mtakatifu. Na mtu akisema yeye hakutenda dhambi anamfanya huyo roho kuwa muo. Si anasema hivyo?
Kwa sababu sote tuna madhaifu, tunajikumbatia kwa Yesu ambaye ni kweli, tuzaliwe na yeye. Lakini si kwa sababu ya utakatifu wetu, si kwa sababu ya wema wetu, ni kwa sababu ya kumwamini Kristo ndio Mwokozi na ndiye atatuzaa. Kuna mtu ananipata vizuri? Kuna mtu ananipata vizuri? Ndio maana anasema mimi ndio njia, alafu akaongeza pale kweli na nini na uzima. Endelea mbele usikie.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Haji kwa Baba Asante. Ndio maana kuna mtu atasema mtu hawezi kuja duniani isipokuwa kwa njia ya nani? Sema ya mama. Sema mama. Mama ndiye analeta. Mama na baba mwenye anajua mtoto ni wa nani ni nani? Baba anajua mtoto ni wa nani? Kuna wazazi mmelea watoto na si wenyu. Wachunguze. Na sijasema hivyo anza kupeleka kesi. Mtoto hata haja kuchukua tembe lakini ndiye anakupenda baba. Hata si wako. Makosa sana. Ni wa jamaa ulikuja akikuja kukugongea ceiling. Hallelujah. Ile siku alikuwa anakutengenezea mataa. Hiyo hiyo tu siku. Hallelujah. Mtoto ni wa wenyewe. Ile siku ulimwambia Bwana, hapa nyumbani kwangu uje unisaidie, tushikilie, tutengeneze kasto. Ndio mama akaona jamaa amemfurahisha tu, akamwambia utarudi. Hiyo hiyo. Na sisi tunalea tuvumilie tu, hata kama watu fanani, tuendelee tu kulea. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mama ndio ana right ya kusema huyu mtoto ni wa kwako ama sio wa. Hiyo ndio maana Yesu akasema mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa, maana yeye ndio ukweli, anajua. Ndio maana anasema mtu akinionea haya mbele za Baba yangu, nami nitamfanya nini? Mfano, njoo hapa, njoo wewe. Wakati unakata, wewe si ni mwenye dhambi, tuseme mfano, ama mimi ni mwenye dhambi, napokataa kwambia mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, alafu unaniambia wewe bwana, mambo yako tunayajua, wewe ni mkora tu kama wakora wengine bwana. Wewe tu jamaa anatuambia nini juzi tumekuwa naye, ambia pamoja na Yesu ni Bwana na najua atanitetea, sioni haya kumtanga. Unajua kuna watu mpaka saa hii mahali wanafanya kazi wanaona aibu kusema, hata kama ni pastor, ukimuita pastor anakuambia wewe unafanya nini bwana? Sema bro, niite bro. Maana ukimuita pastor watu wanasema kwani wewe pia ni mchungaji? Hello. Unaona aibu. Sasa unapomuonea aibu, yeye naye siku atakuja mbele za Baba pamoja na matakataka zako ulibeba, pamoja na madhambi zako, pamoja na mawivu yako. Watu wanaona usharati wako unaanikwa hivi, wanapanga wanawake venye walikuwa wanafika hapa paka na ganaona rufupi rweupe, wanakupangia hapo wanaume wanakupangia venye uliibia watu pesa, wanakuleta venye ulikuwa na romba, venye ulikuwa unaambia watu mwache mwache, kila kitu kinawekwa hapo. Alafu wewe ulimuona aibu, yeye naye pia atafanya nini? Sema tuona aibu, anaangalia kando. Watu wanasema Kristo unamjua huyo? Kristo anasema simjui. Shetani naye anauliza unamjua? Anasema pia mimi huyo simjui. Maana usifikiri shetani atasema ni wa kwangu, maana shetani pia atahukumiwa. Haleluya. Utauliza mimi hapana, mimi ni wako Yesu. Ndio maana anasema hapo ndipo kutakuwa na kilio na watu watasema tulitoa pepo kwa jina lako. Atasema ondokeni kwangu waovu, sikufanya nini? Sikuwajua. Usimuonee Kristo haya. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ndio njia na hakuna ujanja. Hiyo haina kampa, haina gamba kama haina nini. Hakuna vile unaweza kutafuta excuse. Hebu soma mbele tumalize.
Kama mngali nijua mimi,
Kama mngelinijua mimi,
mngali mjua na Baba.
Bwana Yesu apewe sifa. Kama wangemjua Kristo angemjua na Baba. Endelea.
Tangu sasa mnamjua tena mmemwona.
Tangu sasa Angalia amesemaje, mmemjua tena?
Mmemwona.
Si amejitambulisha kuwa tayari yeye ni Mungu. Maana hiyo ukweli ndio Mungu, maana Mungu ni ukweli. Mmemjua na tena mmemuona. Aha.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba,
Filipo akamwambia, Baba, Bwana tuonyeshe Baba, Yatutosha.
yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi
Yesu akamwambia, Filipo, mimi nimekuwa na nyinyi siku zote,
siku hizi zote, wewe usinijue?
Wewe usinijue?
Filipo,
Filipo,
Aliyeniona mimi, amemwona Baba.
aliyeniona mimi Amemwona Baba.
Basi wewe wasemaje?
Wachie hapo kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Aliyeniona mimi amemwona Baba. Yaani sijui nitatumia lugha gani. Nitumie lugha gani? Nataka nikujaribu kukufafanulia kitu uelewe. Angalia hapa, si vizuri kumdescribe Mungu, but nataka niseme Mungu ni Mungu wa aina gani? Mungu kamuumba shetani, Mungu kaumba viumbe vyote, Mungu kaumba malaika wote, na Mungu akaumba roho nzuri, akaumba roho mbaya. Opposite ya roho nzuri ni hii roho mbaya ni nani? Sema, sema kwa sauti. Hii roho nzuri ni nani? Ni Kristo. Umenielewa vizuri? Sio tu Mungu. Mungu ako complete na hizo roho zote ngapi? Ako na kadhabu na ako na huruma. Mungu anaua, Mungu anaua. Kwa hivyo ndio unapokuambia Mungu alikuwa center. Yeye alikuwa yeye roho zote ni zake. Lakini akatofautisha, moja akaita Iblisi, nyingine akaita Kristo. Umenielewa vizuri? Sasa hii roho nzuri inamshinda roho mbaya, ndio maana inasema shindeni mabaya kwa wema. Sasa hii roho nzuri, siku Mungu unasema Mungu akija kama Mungu anakuwa kwa na roho mbili, lakini alivyokuja kama Kristo anasema tulitoa sehemu ya roho yangu nikaweka kwa Maria, sehemu. Kwa imaanisha roho ya uzuri peke yake ndiyo ilitolewa ikawekwa kwa tumbo la nani? Lakini ni roho ya nani ilitolewa? Roho ya Mungu mwenyewe ambaye ni ya uzuri, akaiweka kwa Mariamu ije iokoe. Maana kama ingeenda na ubaya singeweza, angekasirika baada ya mtu kumtemea mate. Sasa hii roho ilipotoka ilirudi tena kwake, ikaingia. Ilipoingia sasa iko complete. Wewe ukikotaa kumfuata Kristo, tokeo lake ni lipi? Hata kuhurumia tena, atakujaji na atachukua roho iliyo nzuri akae na wazuri, na roho iliyo mbaya wafinyiliwe na ubaya huko, lakini baada atakuwa Mungu. Hiyo ndio maana akusema ya kwamba ulipokuwa na mimi Filipo usinijue, maana Baba yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya Baba. Na kama nilivyokuwa hivyo, sitawaacheni yatima, nitawatumia Roho msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu akae ndani yenu. Na yule mtu atakaye ndani yenu aombe chochote atakacho, nitafanyaje? Kwa jina langu, kupitia Roho Mtakatifu. Wewe umekuwa hapa miaka hiyo yote, umekuwa hapa miaka hiyo yote, uko na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndasema namna gani? Kuna Roho Mtakatifu si atukuomba tu ujaze roho fanye he he ri na za ze ma yente ba ba ba. Hiyo ndio roho, yaani roho inayotenda mema, roho inayotenda mema, roho inayotenda mema, roho inayotenda mema. Ndugu yangu, roho inayotenda mema. Ukipata watu, dada, usiende wewe. Ukipata watu wanapiga mwizi njiani, wewe pana okota mawe kupiga bila kujua kweli kaiba ama hajaiba. Maana hii mchezo kwa Nairobi, mtu anakunyang'anya simu hivi, wakati anakupokonya, ukianza kumfuata anasema anachukua simu yangu mwizi. Watu hawataki kujua wanakupiga wewe na wewe ndio mwenye simu. Mpaka siku wanasema ukiwa umeenda na simu, save kwa screen yako picha yako, sio yenye nguo umevaa saa hiyo, ili unaweza kuambia hapana, hata angalieni kwa screen na weka pattern. Waambie angalieni kwa screen ni picha yangu, hiyo ni simu yangu, maana watu wanauliwa hivyo. Unanielewa vizuri? Yaani usianze kuhukumu mtu bila kufuatilia, kwa sababu mtu amekwambia tu bonge. Wacha nikwambie Dani, tayari umeondoka. Eh, bonge amesema. Hapana, Roho Mtakatifu atakuongoza, atakwambia hapana, hata kama Dani kafanya hivyo, mpaka nitake kujua kilichofanya Dani afanye hivyo ni nini. Watu hawana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuguide nani? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu tumeokoka kweli hapa? Halo, tumeokoka? Nauliza, tumeokoka? Kuna Roho Mtakatifu akiwa ndani mwako, hata kupelekea kuhukumu watu, hata kupelekea kuchukia watu, atakupelekea kupambanua jema na baya. Atakupelekea kama hata kuna ubaya lazima utafute suluhisho ya kuleta wema. Atakupelekea mahali kuna watu wanagombana, ahakikisha amani inafanya nini? Inapatikana. Atakupelekea hata kama mnazozana na kwa ploti na Utafute mbinu ya kusaidia wale watu. Siku moja kule bara, mama watoto huyu hapa, mke wa ndugu yangu, my brother wife. Unajua sisi tuko majirani na ndugu zangu hapa. Kuku ametaga mayai, kumbe mama anaangalia tu, anangojea kuku. Kuku si unajua ikitoka kutaga inafanya akatoka tu na nduru, babake Promise, leo nimekuja, nimehesabu ni siku ya tano inataga kwenyu. Nataka mayai, mnakula mayai ya kuku yangu. Haya. Nikamuuliza kwani inataga? Nikamwambia bwana, angalia mahali imeenda. Kweli akaenda, alipata mayai matatu ama mawili. Akasema kweli kuna mayai matatu hapa. Ah, ni matatu, matano. Nikamwambia fanya hivi. Nikamwambia hapa tulia tulia mama, usinijazie watu, usinijazie watu. Umesema umehesabu siku ngapi? Tano. Nikamwambia chukua mayai matano, manane. Nikamwongeza mangapi? Nikamwambia ujue hesabu ni mana, lakini tulikuwa tumepata mayai matatu. Kwa hivyo tulimuongeza mayai mangapi? Nikamwambia mpatie. Si ni hiyo tu. Nikamwambia alafu mamake uhakikisha asubuhi usiiachilie, ifunge inataga ndio unafanya nini? Unaachilia. Bwana Yesu apewe sifa. Ikakuja hata sijui ilipoteaje. Mnapiga vita? Hapana. Tafuta suluhisho. Kama hata itakupoteza kupoteza kitu, poteza ili ulete amani katika jina la Yesu. Haleluya. Sitaki kuongea sana. Naongea na wewe mtu wa Mungu. My brother Dan, Roho wa Mungu aliye ndani mwetu ametutoa sisi kama kafara. Inapotokea unaona watu wanaongea, wewe wacha kuwa mmoja wao ambaye wewe umejazwa roho ndio unashabikia. Hey, niambie Mimi hata ukaniletea ombea, hata uniambie nini, siwezi kusikiza ombea zako. Nitakupoesha tu kama maji tu na nitakuweka sawa. Haleluya. Juzi kumekuja mama hapa akaniambia, pasa, sijui niseme, acha nisitumie mic.